Ziara za viongozi mbalimbali wanapotembelea kwenye taifa moja akitoka kwenye taifa lake huwa zinaambatana na mambo mengi sana. Ziara ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kwenda pale nchini China kwa ajili ya kusherehekea ile miaka 80 ya Victory Day dhidi ya Japan ambayo ilikuwa inakamilisha ile vita ya pili ya dunia ambayo ilikamilika ile mwaka 1945. Ziara ya Bwana Vladimir Putin imetoka na matokeo mengine ambayo watu walikuwa hawajatarajia. Nimekuwa nikifuatilia mara nyingi sana. Viongozi wanapoona kuna eneo ambalo kuna tension, basi wao huwa pia wanatumia nafasi hiyo kwa ajili ya kutoa taarifa zao pamoja na misimamo yao. Sasa Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin jana alifanya mahojiano na waandishi wa habari au alikuwa na mkutano na waandishi wa habari waliokuwa wanamuuliza maswali kuhusiana na ziara yake nchini China, lakini pia namna ambavyo anaona operesheni ya pale nchini Ukraine inavyoendelea. Sasa nimewaletea hapa kwa kifupi hotuba ya Kiswahili ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambapo alikuwa anaongea na waandishi wa habari. Kwanza Vladimir Putin alifika akasema habari za jioni. Waandishi wa habari wakaanza kumtandika maswali. Ziara yako nchini China ni ya kipekee. Umekuwa ukifanya kazi kwa siku 4. Katika kipindi hiki umeonana mara nyingi na mwenyekiti wa balozi wa China. Unalitathmini vipi matokeo ya mazungumzo kati ya Urusi pamoja na China? Na muhimu zaidi, unalichukuliaje hili swala la ziara hii ya muda mrefu? Rais wa Urusi akasema ni kweli hii ni ya muda mrefu kama walivyosema. Hii imetokana na ukweli kwamba kulikuwa na matukio kadhaa hapa. Wakati tulipokuwa tukipanga kazi hii, tulipanga kwa namna ambayo kusingekuwa na haja ya kusafiri umbali mrefu mara kwa mara. Ninaruhusu nikumbushe kwamba kulikuwa na mkutano wa kilele wa SCO, kisha mkutano wa pande tatu kati ya Urusi, Mongolia na China, pamoja na ziara ya Jamhuri ya Watu wa China. Lazima niseme kwamba mfumo huu wa kazi unaruhusu si tu kuzungumza mezani wakati wa mazungumzo, bali muhimu zaidi, unaruhusu kukutana mara nyingi katika mazungumzo yasiyo rasmi, lakini kuwa kwenye mazingira pia yasiyo rasmi kwa ajili ya kuzungumza katika hali ya kirafiki kabisa bila kuwa na protokoli za kiofisi kuhusu mada yoyote yenye maslahi ya pamoja. Hili limekuwa jambo muhimu sana na lenye manufaa makubwa. Kuhusu matokeo hayo, kwa maoni yangu ni matokeo chanya sana. Nyaraka zilizopitishwa na kukubaliwa na washirika wote zinalenga katika siku za usoni. Katika muktadha huu, ningependa kutaja wazo la China kuhusu usimamizi wa utawala wa dunia, kwa maana ya China kuwa ndiye kiongozi katika utawala wa dunia mpya. Naona kwamba mpango huu umefika kwa wakati mwafaka na ni muhimu, na kwamba umelenga katika kazi chanya na baina ya nchi ambazo zimekusanyika kwenye mkutano wa kilele nchini China, pamoja na washirika wetu ambao wanatarajiwa kuwa miongoni mwa nchi ambazo hadi sasa hazijatangaza ushirikiano huu. Yote haya kwa pamoja na mshikamano wa wote waliokusanyika ni onesho muhimu sana la mtazamo chanya na imani kwamba tutaweza kufikia malengo yetu. Anasema, ningependa kuendeleza mada ya ziara yako nchini China katika ajenda ya pande mbili. Akazungumza sasa hapa mwandishi wa habari mwingine kwamba alitamani kumuuliza Putin pakiwa pale pale kwenye ajenda ya China, akauliza swali hili. Kifurushi kizito cha nyaraka kimesainiwa kutokana na ziara yako, na kwanza kabisa nyaraka ambazo zinahusiana na mradi wa Siberia namba 2. Mradi huu umekuwa kama wimbo wa msingi wa mazungumzo yote ya ngazi ya juu katika siku za hivi karibuni na kipimo cha mahusiano ya Urusi na China duniani. Unalichukuliaje swala la makubaliano yaliyofikiwa? Inawezekana kusema kwamba fikra zinazokuwepo kuhusu mahusiano kati ya Urusi na China dunia nzima zinapuuzwa na kwamba jitihada za kuingilia kati zinaathiri uhusiano kati ya mataifa haya mawili? Vladimir Putin anasema, kwa kusema kweli sijaelewa hata unachozungumzia. Mimi ninashughulika na kazi yangu ya sasa na ninajaribu kutojihusisha sana na uvumi na dhana ambazo sio za msingi. Kama ulivyosema, huu ni mradi uliokuwa ukifanyiwa kazi kwa muda mrefu. Washirika wetu na mimi tumekuwa tukijadili kwa muda mrefu. Ulikuwa na njia kadhaa, kila njia ilikuwa na faida na changamoto zake. Mazungumzo yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja, anazungumza Putin. Lakini sote tunajua kwamba uchumi wa dunia, licha ya mdororo uliopo katika nchi zinazoongoza ukanda wa Eurasia, katika mataifa mengi unaendelea kukua, hasa katika eneo la Asia Pasifiki. Mahitaji ya rasilimali za nishati yanaongezeka, ikiwemo katika uchumi wa China ambao unabaki kuwa moja ya injini kuu za uchumi wa dunia. Kwa kweli ukuaji huu unatokana na msingi mkubwa ambao tumeutengeneza.
Baadaye akaulizwa swali akasema, wapo wanaosema kuwa kasi ya ukuaji wa pato la taifa imepungua. Ndiyo, imepungua, lakini msingi wenyewe umeongezeka kwa kipindi hiki, na 5% unazoziona leo tayari zimekuwa kwa kiwango cha juu zaidi, na hivi sasa katika miaka 10 hadi 15 iliyopita asilimia hizi zilikuwa zipo hivi. Hii inaleta nini? Inaleta ongezeko la mahitaji ya rasilimali za nishati. Hatimaye tumepata mwafaka kati ya pande zote mbili zilizokuwa zikijadiliana. Unajua, hakuna hisani hapa kutoka upande wowote. Haya ni makubaliano yenye manufaa kwa pande zote mbili. Yanatekelezwa kwa misingi ya kanuni za kibiashara kulingana na kanuni ambazo zinawekwa katika eneo hili. Kwa njia bei ya bidhaa ili haijaamuliwa kwa bei za leo, bali kwa kutumia formula fulani. Formula hii ni ya haki kabisa na ya kibiashara. Kwa hiyo kuna ongezeko la mahitaji kati ya uchumi wa China. Sisi tuna nafasi ya kusambaza malighafi. Mwishowe, hili sio utangulizi wa mkutano wetu, bali ni matokeo ya miaka mingi ya kazi na ushirikiano wa kiuchumi kutoka pande zote mbili. Bila shaka hii itaunda faida za ushindani kwa marafiki wetu wa Kichina, kwa sababu ninarudia, watapokea bidhaa kwa bei za kibiashara, sio kwa bei za juu kabisa kama tunavyoona sasa katika ukanda wa Eurasia. Muhimu zaidi, huu ni usambazaji wa uhakika na wa kudumu. Kila mtu ameridhika, kila mtu ameridhika na matokeo hayo. Kwa kusema ukweli, Gazprom ni moja ya makampuni yetu ambayo yanaongoza. Masoko mapya yanaendelea kupanuka. Nchini Mongolia tutakuwa na takribani bilioni 50 na sasa tuna bilioni 38. Kisha njia nyingine chache ambazo pia zitaongezeka. Kwa ujumla tutapata zaidi ya mita za ujazo bilioni 100 za gesi ambazo zitakuwa zinatokea pale Mongolia. Akazungumza hapa mwandishi mwingine akamuuliza swali Putin, akasema hivi: mara nyingi umezungumzia sababu za msingi za mgogoro wa Ukraine ulipoanza kuvutwa kujiunga na NATO. Lakini sasa tunaona kwamba viongozi wa Ulaya wanaotangaza na kujadili dhamana fulani za kiusalama kwa Ukraine wamejikita karibu kabisa kwenye kupeleka vikosi vyao ndani ya Ukraine. Wakati huo huo, wengi wao wanaendelea kusisitiza juu ya kujiunga kwa Ukraine na Umoja wa Ulaya. Lakini pia tunaona kwamba Umoja wa Ulaya unabadilika kwa kasi kuwa kwa kiasi fulani na umoja kwamba ni taifa ambalo uchumi wake pia unaonekana kuwa kidogo una changamoto. Lakini pia tukiangalia miungano ya kijeshi, miungano ya kisiasa, karibu kila mara kumekuwa na maamuzi ya misimamo mikali na matamko ya kichochezi. Je, unaweza kulizungumziaje jambo hili? Aliulizwa Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Hapa Putin akajibu maneno haya: ninakubaliana na wale wanaoamini kwamba kila nchi ina haki ya kuchagua mfumo wake wa kujihakikishia usalama. Hili linahusu nchi zetu zote ikiwemo taifa la Ukraine. Lakini pia hili linamaanisha kwamba usalama wa nchi moja hauwezi kujengwa kwa kuathiri usalama wa nchi nyingine. Katika kesi hii, shirikisho la Urusi hawawezi kukubali. Tumekuwa kila mara tukipinga Ukraine kwa mwanachama muungano huu wa kaskazini ya Atlantic kwa maana ya NATO, lakini hatujawahi kuhoji haki yake ya kufanya shughuli zake za kiuchumi kama inavyopenda, ikiwemo wanachama wake katika Umoja wa Ulaya. Tunaweza kuzungumzia kuhusu Ukraine? Ndiyo, tunaweza. Akaulizwa Bwana Vladimir Putin akasema, shikamoo Bwana Putin. Wakati Urusi na Marekani ya sasa zinapojadili kuhusu suluhu ya amani hali ya Ukraine, mara nyingi zaidi tumeona tukiona neno dhamana za kiusalama kwa kubadilishana na ardhi. Je, hili linahusiana na kile unachomwambia Trump kule Alaska? Na maneno yako yalikuwa na maana gani uliposema kwamba Urusi iko tayari kushiriki katika kuandaa dhamana hizo? Kwa maoni yako, nani anapaswa kuwa mdhamini? Na iwapo utaruhusu kuhusu Zelensky, je, kuna namna yoyote ya kukutana naye sasa katika hali ya sasa? Je, inawezekana kuandaa aina fulani ya makubaliano katika mkutano huo? Akazungumza Bwana Vladimir Putin akajibu, Marekani kwa sasa inatoa dhamana kwamba kuna aina fulani ya dhamana za usalama kwa kubadilishana na ardhi. La, hatujawahi kuibua wala kujadili swala kama hilo. Dhamana za usalama ni jambo la kawaida. Mimi huwa ninasema mara nyingi, tunaamini kwamba kila nchi inapaswa kuwa na dhamana hizi za usalama ikiwemo Ukraini, lakini hili halina uhusiano wowote na aina yoyote ya kubadilishana, hasa kubadilishana kwa ardhi. Kusema ukweli, ningependa kusisitiza jambo hili. Sisi hatupigani kwa ajili ya ardhi, bali kwa ajili ya haki za binadamu na haki za watu wanaoishi katika maeneo hayo, haki ya kuzungumza lugha yao wenyewe, kuishi ndani ya tamaduni zao na mila zao ambazo zimeathiriwa kutoka kizazi na kizazi, kutoka kwa baba zao, kutoka kwa babu zao na kadhalika. Hili ndilo jambo la msingi ambalo sisi tunalolizungumza.
Na iwapo watu hawa kupitia taratibu za kidiplomasia na za uchaguzi, ikiwemo kupitia kura ya maoni, wanajitokeza na kusema kwamba wanataka kuwa sehemu ya shirikisho la Urusi, basi maoni hayo ni lazima yaheshimiwe. Hii ndiyo demokrasia. Ningependa kuwakumbusha wale wanaosahau jambo hili. Na zaidi ya yote, hili lipo sambamba kabisa na sheria za kimataifa. Lakini pia ningependa kuwakumbusha makala za kwanza za katiba ya Umoja wa Mataifa ambako kumeandikwa moja kwa moja kuhusu haki ya mataifa kujitawala. Anazungumza hapa Bwana Vladimir Putin. Sasa anataka kuikumbusha dunia kwamba kuna zile makala ambazo ziliwekwa kwenye katiba ya Umoja wa Mataifa ambapo kila taifa ni lazima lifuate. Akasema hatuunganishi jambo moja na jingine. Ardhi na dhamana za usalama bila shaka vinaweza kusemwa kuwa ni mada zinazokaribiana, lakini sisi hatuvihusishi moja kwa moja, na hivyo basi swali hili halikuibuliwa wakati wa mazungumzo kule Anchorage. Kuhusu uwezekano wa mkutano wa Bwana Zelensky, tayari nimezungumza kuhusu jambo hili. Kwa ujumla sijawahi kukataa uwezekano wa mkutano kama huo. Je, kuna maana yoyote katika mikutano hiyo? Ngoje kwanza tuone. Kulingana na katiba ya Ukraine, wapo ambao wanaweza kukubaliana nayo, wapo ambao hawatakubaliana nayo. Tunachohitaji tu ni kusoma maandiko kwa makini. Hakuna njia yoyote ya kuongeza muda wa mamlaka ya rais wa Ukraine ndani ya katiba ya Ukraine. Hakuna kabisa. Alichaguliwa kwa miaka mitano, miaka mitano imepita, basi mamlaka yamekwisha. Kuna hali ambapo uchaguzi haufanywi wakati wa hali ya kijeshi. Hili ni jambo la kweli, lakini hii haimaanishi kwamba mamlaka ya rais yanatakiwa kuongezwa. Inamaanisha kwamba mamlaka ambayo anayo rais wa Ukraini ni lazima yawe ni yale yanayohusisha haki, lakini pia ni lazima mamlaka hizi sasa hivi zihamishiwe kwa spika wa bunge, lakini mamlaka yake yanatakiwa kuondolewa kama kamanda mkuu wa jeshi pale nchini Ukraine. Sasa mamlaka yaliyopo hivi sasa yanapaswa kufanya nini? Kama wanataka kuwa halali na kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kusimamia jambo hili, ni lazima wafanye uchaguzi. Yaani si uchaguzi, samahani, lazima wafanye kura ya maoni kwa mujibu wa katiba ya Ukraine. Masuala yoyote kuhusu ardhi yatatatuliwa tu kupitia kura ya maoni kadri ninavyokumbuka. Lakini kura ya maoni pia haiwezi kufanyika katika hali ya kijeshi. Hii pia ni hali ya kikatiba ya taifa la Ukraine yenyewe. Ili kura ya maoni ifanyike, hali ya kijeshi lazima iondolewe, lakini mara tu hili litakapofanyika, basi uchaguzi lazima ufanyike, na mchakato huu unaweza kudumu kwa muda usiojulikana. Matokeo ya uchaguzi hayajulikani, lakini haijalishi matokeo yatakuwa yapi, ni lazima kupata hitimisho husika kutoka kwa mahakama ya katiba nchini Ukraine. Hivi ndivyo ilivyoandikwa kwenye katiba ya taifa la Ukraine. Hili ndilo jibu ambalo alimjibu Bwana Vladimir Putin kwamba yeye hana changamoto, yuko tayari kukutana na rais wa Ukraine na kumwalika katika taifa la Urusi, lakini ni lazima ijulikane sababu za kwa nini mpaka leo rais wa Ukraine bado yupo madarakani wakati muda wake wa kiutawala uliisha mwezi wa 5, na hadi hivi sasa tunapozungumza yupo madarakani akiwa anasema yupo under martial law, lakini Putin anasema hili si sababu ya wao kutofanya uchaguzi. Akaulizwa tena Bwana Vladimir Putin akasema hivi: tunawezaje kupata hitimisho la mahakama ya katiba ikiwa baada ya mamlaka kudai kutoka kwa mahakama ya katiba ya Ukraine kuidhinisha kuongezwa kwa mamlaka ya rais na rais mwenyewe akaamua kukataa kufanya hivyo? Je, unajua walifanya nini kule Ukraine? Ni jambo la kuchekesha, lakini huo ndio ukweli. Akasema vyombo vya usalama vilizuia mahakama ya katiba kumruhusu rais wa mahakama hiyo kuendelea kufika kazini. Basi bwana, hapo ndiyo mwisho wa filamu ilipoishia. Yaani kwa kifupi Sterling alifia hapo. Naam, si mwisho kabisa kwa sababu kadri ninavyojua, sijui yuko wapi sasa, lakini aliwahi kusafiri kwenda nchi ya nchi. Lakini katika miaka ya hivi karibuni baadhi ya wajumbe wa mahakama ya katiba wamepoteza mamlaka yao, hawana tena idadi ya kutosha ya wajumbe kufanya maamuzi. Kwa hivyo hii ni njia isiyo na suluhisho. Hapa sasa na mimi leo ndiyo ninapata jambo jingine jipya. Kumbe rais wa Ukraine baada ya yule rais wa mahakama ambaye Alikuwa anatakiwa ndiye aruhusu kuwepo kwa ile martial law. Kumbe rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alimtimua katika taifa hilo na akampeleka eneo jingine. Na hadi leo Putin anasema rais huyo wa mahakama kule nchini Ukraine haijulikani wapi alipo. Kwa hiyo tafsiri yake hapa ni kwamba rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky hili jambo alijiandaa nalo kisaikolojia. Vyombo vya habari, vyombo vya usalama vilifanya zuio. Na kumaanisha nini? Kwa maana Bwana Volodymyr Zelensky sasa anaweza akakaa muda mrefu sana katika taifa hilo la Ukraine kama kiongozi, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akamtia kashikashi. Wabunge wenyewe ndio hao hawana power, lakini mahakama na yenyewe haina power kwa sababu mtu ambaye alikuwa anatakiwa kufanya hayo maamuzi alishaondolewa na haijulikani wapi alipo. Wajumbe ambao walikuwa wanaunda hiyo kamati kwa ajili ya kupiga kura za maoni kama waendelee kuwa under martial law au waondolewe kwenye martial law, na wenyewe kumbe hawapo. Hili ni jambo jipya ambalo pia nimelipata kutoka kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Kwa hiyo hili ndilo jambo ambalo kimsingi nimeona niwaletee hiyo hotuba kwa kifupi sana. Alizungumza dakika 48, lakini sisi tumechukua tu sehemu ndogo ya yale ambayo yanatuhusu, na ndio maana nimeamua kuyaleta hapa, na ninyi mnaweza mkazungumza na sisi kwenye comment section hapo chini juu ya hotuba hii ya Bwana Vladimir Putin.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.